Yo, welcome to my YouTube channel. Mazee, kama huja subscribe, fanya hila mazee, fanya hila. Subscribe bana, weka, fanya jambo. Eh? Subscribe. Ndiposa tukiongea hii maneno mambo inakuwa iko tu ina slide. Eh? Yeye kama kawa. Channel yangu ni kuhusu kupatiana raha ndani ya bedroom bana. Eh? Kukuta kuni, kuta kuni. Oh? Kama unanicheki niko aje? Saini ko tu nina feel nataka kukuta mtu kuni, na feel tu nataka kuchapa mtu kuni. Jairus Robert is the channel. Kindly subscribe. So leo nataka tufundishane, tuwe na somo fulani kuhusu kuchapa mtoto kuni kama umetandika bendova bana. Ehe. Hii design ni design nyingine tamu sana. Tamu sana. Lakini kama wewe mwanaume haujui kuicheza, then itakuwa ni shida. Na kama wewe mwanadada hujui kujiposition, then itakuwa ni uchungu. Kujiposition kwa bendova ziko mara mbili ama mara tatu. Ya kwanza, wakati umetandika bendova, umechapisha ile bed yako ama bed, mattress ambayo iko kwa bed ni ile iko high density ambayo ukichapa magoti yako pale kwa bed, kwa edge ya bed uko safe, haifinyi. Sasa inabaki huo umepiga bend over pale kwa bed, huyu msee amebaki amesimama, alafu unapinda mgongo, unapinda mgongo hivi, inakaa kama curve, inaenda chini alafu inarudi juu, whereby huku juu sasa ni makalio, alafu hapa chini ni yako kanunu kamechomoza hivi, msee akicheki hivi kuni kwani iko nini? Sasa msee mwanaume nawe ukikam, kama sasa hiyo ni position ya kwanza umeapply, kama mwanamke ameapply ile position, amepinda mgongo, ako pale kwa edge ya bed, amekuachia huku nyuma yote, alafu hizi miguu zake amezifungua hivi kidogo tu. Sasa wewe unakuja unaingia hapo katikati, hapa mapaja ameshika hivi, lakini huku unafungua hivi kidogo, unakuja unachomoza hapo ndani, unapata kitu iko tight, iko tight, makalio nayo. Sasa msee ukiapproach, una approach kama kana kwamba unateremka chini. Umecheki? Ni kama unateremka chini kidogo. So ukiapproach hii kitu ni kama unateremka chini unainuka nayo juu. Unateremka chini unainuka nayo juu. At a slow pace. Unacheki? Unainuka nayo juu. Wacha mtoto naye anakusukumia tu polepole. Hata si kusukuma, mtoto anazungusha kiuno, anakuzungushia hivi na unateremka chini unainuka juu. Mambo matamu. Umecheki? Hiyo ni position 1. Position 2, kama mtoto bado ako tu pale pale, anapinda mgongo kidogo. Sasa si sana kama ile ya kwanza, anapinda mgongo kidogo, inabaki ni kama amesonga juu kidogo.
Unacheki? Alafu sasa wewe kama mwanaume unakuja kama umesimama kwa vidole vyako. Oh, ulala. Pale ni balaa. Ukisimama pale kwa toes, you stand on your toes. Alafu unakuja unakaba mtoto hapo kwa kiuno vizuri. Eh? Unakaba mtoto pale kwa kiuno. Unamvuta hivi nyuma. Sasa wewe ni kama umeshika bike. Eh? Unasukuma hiyo kitu vizuri sana. Ina slow motion, man. Mazee nakwambia hata uta feel ati umesimama pale kwa vidole. Na hii kitu ina slow, yani ina slide yote ndani yote, mpaka mtoto unasikia nakuambia daddy hapo hapo, na umeshika hivi hata. Sasa tuende kwa position number 3. Position number 3 ni ile ya mko kwa bed nyinyi wote, alafu dem amepinda mgongo, eh? Alafu anakuja anaweka pillow hapa katikati ya kifua, anaweka pillow karibu katikati ya kifua hapo, Karibu kifua, sio kwa kiuno, huku kwa kifua hapa, anailalia alafu anapinda mgongo hapo unakaa ni kama una ride motorbike. Ah. Unashika mtoto hapo, umepiga magoti wewe mwenyewe, umepiga magoti pale, alafu amekuzungushia, amekufikishia hivi, wewe umekaa uko very straight, usiiname, umesimama straight, umeshika tu yale pale kwa kiuno, unateremka nayo nzuri sana, Unateremka nayo nzuri. Sasa wacha saa zile unataka kukam, saa zile una vitu zimebamba, unataka kukam, Saa zile kitu iko ndani, unataka kukam, huwa inafika position yenye dem anakuja anateremsha hii pillow hapa kwa karibu na kiuno chake, hiyo kiuno inainuka hivi juu, alafu hii magoti yake ana spread kidogo ana spread magoti kidogo, alafu sasa wewe unabaki uko pale katikati, unafanya ni kama unataka kuteremka chini kidogo. Hey! Mazee unashika sasa pale, unakuanga umekuwa na energy, more power, more power, because this power needs to be released. Sasa hiyo ndio mtoto anatoa sauti amekuwa yani, mtoto ametoa sauti, anakuita majina yako yote. Usishangae upate mtoto analia, usishangae mtoto anatoa machozi sababu ya ile raha ambayo unampea bana, sababu ya ile raha ambayo anapata. Sasa we umeshika pale huko kwa kugonga kuni bana, unagonga hii kitu wakati hizi vitu zinakam. Usijaribu kutoka hapo, shikilia hapo, siwachilie zikiwa yani kama chuma iko ndani yote kabisa. Naongea mpaka nasikia mate anateremka, mate anatiririka, yani natamani ningekuwa niko nimegusa kitu tu yenyewe, nikuwe tu nina imagine tu ni, yani naongea nikiwa niko ndani. Ah. Nadhani mmenielewa hiyo position bwana, hiyo position tamu. Nani alikuambia kudinyana ni kubaya? Nani alikuambia kudinyana ni kubaya wewe? Na kuongelesha wewe bana. Nani alisema kudinyana ni mbaya? Kudinyana ni raha bana. Na kama huja subscribe basi wewe jua unakosa matamu, basi jua unakosa mazuri. Si ufinye subscribe. Finyo subscribe ujue kuwa usikose haya mazuri bana. Eh? Usikose raha ya kugongana kuni. Kila wakati nikiupload video unakuwa notified bana. You being among us the first people to be notified. Eh?
Unacheki video kama bado ni mbichi, usianze kuiwatch kama ishaanza kuungua. Hapana, unacheki video kama bado imetoka jikoni, au vipi? Ehe. Thank you for watching, mazee. Thank you so much. Lessons lazima zikue. See you in my next video.